Huduma ya kitaifa ya polisi imetangaza maandamano yoyote yanayopangwa kuandaliwa kesho katika kaunti ya Nairobi kuwa kinyume cha sheria kwani hakuna notisi iliyowasilishwa. Kamanda wa polisi eneo la Nairobi Isa Mohamud amesema usalama umeimarishwa jijini na katika kaunti jirani. Huku akiridhia haki ya kukongamana kwa amani na kuandamana, Mohamud alisema kuambatana na sheria ni lazima notisi iwasilishwe ili kutoa fursa ya mipangilio ya kiusalama. Jamii ya wafanyabiashara na wakazi wa Nairobi wamehakikishiwa usalama wao huku polisi wakithibitisha kuwa shughuli za kawaida zitaendelea. Hata hivyo, wasafiri watazuiwa kupita katika baadhi ya maeneo huku upekuzi ukitekelezwa katika maeneo muhimu ikiwa ni pamoja na bunge.
We are hearing on social media that people want to demonstrate tomorrow. We have never been notified. This is the correct position. I'm the regional police commander in Nairobi, and I'm telling you the correct position. We have not been notified. Consequently, violence, destruction of property, looting, attack on police stations are criminal acts. So all criminal elements will be dealt with firmly, decisively, and within the law. So we're here to ensure our business community in Nairobi and the residents of Nairobi and the surroundings, and because I have the commanders with me here of all the neighboring counties, we are sure that adequate security measures have been put in place. There will be that control access, you know. We will do accessibility will not be just like that, because there will be restricted areas like Parliament, definitely will be restricted.